Watu wazima wenye busara zao kwenye game kwa sasa, Rapa Fid Q anahesabika kama kaka, na kati ya ngoma za awali kabisa zilizomtambulisha FID Q ni chaguo moja ambayo amemshirikisha pia TID. FID Q amekuwa na maoni yake kuhusiana na kilichomkuta msanii mwenzake huyo.
Ni situation mbaya kwa msanii mwenye hadhi kama TID. Unajua TID watu wanamsahau. TID ndo msanii pekee Bongo. Msanii pekee Bongo ambaye aliweka rekodi ambayo mpaka leo haijavunjwa. Rekodi yake ni ipi? Ni ile ya kibao chake cha Zeze kiliingia kwenye CD compilation album ambayo inaitwa Urban, ni kama ni Urban Contemporary Music or whatever, something like that, lakini ni zile CD ambazo huwa zinaandaliwa na radio ya sauti ya Marekani huko, wanasambaza miziki ambayo inafanya vizuri kwa kipindi hicho. Umeelewa vizuri? Labda kama kipindi hicho kumetoka mziki labda wa 50 Cent mzuri, labda mziki wa Beyonce mzuri, wa Jay-Z mzuri au wa nani, wanachanganya labda na mziki mwingine labda wa Nigeria mzuri, labda wa Davido, wanaweka na wabongo. Yani inakuwa inasambazwa katika radio zote kwa ajili ya kwamba hizi ndo playlist za duniani ambazo zina bank kote. Uliingia mziki wa TID na mpaka leo hamna mziki wa mtu mwingine yote ambao umeshaingia katika hizo CDs. Hizo CDs waga hazipatikani kokote, waga wanagaiwa watu wa maradios. Radio zote ambazo waga zinakuwa na urafiki, upartner, na kama unazosikia hizi zenye VOA nyingi, ndio huwa wanakuwa wanagaiwa hizo CDs kwamba bana, hizi ndio playlist zetu za mwezi huu au za miezi hii mitatu au miezi hii sita. Iliingia Zeze TID. Kwa hiyo TID ni msanii mkubwa sana. Tukio kama lile la asubuhi asubuhi kuamkia kwenye ngumi na nini, nafikiri ni si tukio sahihi, nafikiri ni mistake ndogo ndogo tu ambazo zimefanyika.
Na kwa upande wako unahisi shida iko kwa msanii mwenyewe au kwa mashabiki wake au majirani wanaomzunguka?
Nafikiri hata watu wanaokuzunguka wanaweza ka define mustakabali wa mambo yako mengi sana, kwa sababu huwa tunasema kwamba show me your friend, show me your friends and I'll tell you who you are. Umeelewa vizuri. Sitaki kujudge kama ni marafiki zake ndio au ni yeye kapotoka au nani, sitaki kujudge, sikuwepo, sijui situation ikoje, na unaona tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini ninachotaka kusema ni kwamba ni vitu ambavyo so necessary angeweza kuviavoid. You don't need to fight people, kwa sababu yeye ni entertainer, alizaliwa ku entertain, sio kuumiza watu. Hiyo ni kazi ya wanajeshi kuumiza watu, lakini entertainer ni kama daktari, amezaliwa kuheal, kuponya ndo kazi yake. Mwanamuziki ni kama daktari, kazi yako ni kuponya. Wanajeshi kazi yao ni kuumiza. Unakuta mtu anakupa adhabu labda kujaza pipa kwa kisoda. Dakika 5 za kwanza utaona wanacheza pipa kwa kisoda easy tu. Umeelewa vizuri, lakini the more you do it unakuja kugundua kwamba do hii adhabu bado angeniambia nipige push up 100 or something, kwa nishaeleweka sasa hivi na vitu kama hivyo.
Okay, lakini Ankal, kuna nakumbuka na refer kwenye moja ya mistari yako kuhusiana na ugumu wa usuperstar. Yaani unaweza ukawa tu uko baa ukajikwaa ukamwegemea mtu akakutia ngumi. Yaani kuna mazingira hayo magumu. Hebu kwanza tukumbushe ile mistari.
Aha, ile ngoma inaitwa Nyota ya Mchezo. Inasema kwamba yes, kwamba unaweza juta kuitwa superstar, unaweza pigwa chupa ba kisa ulipepesuka ukajikuta umemgusa huyo jamaa. Au kuna mchumba yupo amekaa na mchizi. So lango la jiji sehemu nyingi tu hutokea musician kazua balaa. Wala sio chuki binafsi, hatujui wapi tunakwenda.
Hebu tukumbushe nini kilitokea lango la jiji.
Ishawahi kutokea lango la jiji kuna mwanamuziki ashawahi kuchezea kipondo siku nyingi. Lakini ukifuatilia vizuri unagundua ni masuala ya wivu tu.
Wakumbushe vijana wa juzi hapa jina la huyu msanii.
Mimi binafsi sikumbuki jina la huyo msanii, lakini natumai watu kama ambavyo msanii mwingine anasema kwamba naweza nikakumbuka nilichoona lakini nikasahau jina la movie. Amini usiamini, sikumbuki jina la huyo msanii, lakini kipondo kilitokea lango la jiji. Lakini ni wivu tu, hamna chochote cha msingi.
Kwenye kumbukumbu zangu, tukio ambalo lilitokea lango la jiji na FID Q anadai kuwa amelisahau ni kichapo ambacho alikipata Dully Sykes. Na hakika kama amesahau kweli. Ila tukiachana na hilo, leo michuano ya Afcon inafunguliwa rasmi. Timu yetu ya taifa ipo kule, matarajio ni ushindi. FID Q katia neno pamoja na ahadi nzito kabisa kwa timu hii endapo itashinda. Swali ni je, ataitimiza? Tusijisaulishe hii.
Natarajia ushindi mzito kwa sababu nia ipo, support ipo. Na sijajua watu wanakwama wapi. Umeelewa vizuri. Sijajua watu wanakwama wapi. Na Taifa Stars ya safari hii ina bahati.
Kwa mfano mimi kama mimi tu naweza hata kama kuahidi kwamba tawapiga suti wote wakishinda. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo ina bahati.
Hiyo iko rasmi kabisa ankali.
Ina masponsa wengi yani. Umenielewa vizuri. Ina masponsa wengi. Kwa hiyo tuleteni ushindi, tuleteni ushindi.
Swala la suti liko official kwamba umeahidi suti.
Na nadondosha suti timu nzima. Waniambie tu wako wangapi basi. Timu nzima nawapiga suti. Juu chini, juu chini.
Bana, kazi kwa Taifa Stars.